Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 30 mwaka 2021, siku moja imeweza kusalia kuweza kuuaga mwaka 2023 tuweze kuangia mwaka mpya 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha, kama sio kukutaarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kujiri kunako kurasa za magazeti kunako siku hii leo. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari. Ninalo gazeti la Uhuru ukweli daima, lakini pia lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Yetu, pasipo kulisahau gazeti hili la Demokrasia na gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonesha Augustine Okrah, lakini pia yupo Jesus Moloko upande wa pili katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama. Tuanze na habari ambayo inamuhusu Augustine Okrah pamoja na Jesus Moloko, na habari hii inaandika deal done, Okrah ni mwananchi katika dirisha hili dogo la usajili, apewa miaka miwili ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Moloko Msonda kuachiwa kwa mkopo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Mwanaspoti linaandika ratiba ya Mapinduzi ni Jamhuri dhidi ya Dar es Salaam Young Africa majira ya saa 2:15 usiku kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Katika ukurasa 3 ndiko kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chama Phiri waigawa Simba, Chama na Phiri waigawa Simba, huku Benchika hawakumalia kuliamsha Mapinduzi. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna ratiba ya JKU dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba hapo kesho, kesho kutwa ambako watakipiga majira saa 2:15 za usiku kunako dimba la Amani New Complex. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Women Premier League mambo ya moto, huku Rooney swala la muda, na Mapinduzi Cup vita ipo, huku Championship utamu umerudi, United Madrid zapigwa stop, huku ratiba Premier League leo Jumamosi Nottingham kuweza kukipiga dhidi ya Man U majira saa 2:30 za usiku katika uwanja wa City Ground. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa inayomuonesha huyu ni mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Luis Jose Miquissone ambaye anahusishwa kuweza kutolewa kwa mkopo kunako vikosi vingine, lakini pia yupo Okrah Augustine, na habari hii inaandika Yanga yatoa sababu za kuweza kumsajili Okrah. Yanga yatoa sababu za kuweza kumsajili Okrah. Winga huyo wa zamani wa Simba atatambulishwa kesho katika michuano ya Mapinduzi Cup huko Zanzibar, linaandika gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika Simba Sport Club yatamba na rekodi za Mapinduzi. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arteta akataa kuilaumu VAR katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu sasa naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha Azam FC ambaye amekwisha kutia wino katika hili dirisha dogo la usajili, na habari hii inaandika Azam FC yashusha mshambuliaji kutoka Colombia. Azam FC yashusha mshambuliaji kutoka Colombia Rebecca Weha aweka rekodi ya waamuzi wa kike kuchezesha Premier League, huku habari nyingine inaandika Singida Big Stars ya charaza JKU goli 4-1 Mapinduzi Cup. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inawaonyesha au kiwaonyesha wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia katika habari picha hii inamuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate, na habari hii inaandika tetesi za usajili dirisha kuvuruga Simba na Yanga, huku Azam FC yaongezea mashine ya magoli kutoka Colombia na Singida yashusha kipigo kizito kwa JKU yaifunga 4-1 Mapinduzi Cup. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha au kionyesha kocha wa kikosi cha Simba Princess, na habari hii inaandika Simba Queens, na habari hii inaandika Mgunda apigilia hesabu kali Yanga Princess, huku soka limeitika Afrika mashabiki kushuhudia Taifa Stars AFCON. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Okra Magic ya mwaga wino Yanga Afrika. Okra Magic ya mwaga wino Yanga Afrika. KVZ yataka kombe la Mapinduzi, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 6. Alex kufanyiwa upasuaji ni mshambuliaji wa Barcelona Alex Perez ambaye anatarajia kuweza kufanyiwa upasuaji wa goti hivi karibuni. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima mikononi mwangu lipo sasa gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Namuona Pacome, yupo Pacome, na habari hii inaandika Pacome akili zote Mapinduzi. Pacome akili zote Mapinduzi, Mgunda nguvu kwa Yanga Princess, huku KFC yaichapa Jamhuri kombe la Mapinduzi, majambazi wavamia nyumba ya Zari Uganda. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shabalala Malone waongoza dakika za kucheza Simba. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha makaburi ya watu wawili, na habari hii inaandika msiba wa aina yake ni wanandoa waliofariki ndani ya saa 24 kuzikwa eneo moja na mchungaji yule yule aliyofungisha ndoa miaka 36 iliyopita, ndiye ambaye ameweza kuwasomea na kuweza kuongoza sala ya mazishi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika agizo la Wizara ya Silaha kinyume na katiba. Agizo la Wizara Waziri Silaha ni kinyume na katiba. Ni taarifa ambayo inatoka katika jiji la Dar es Salaam. Tamko la waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa la kupiga marufuku kununua na kuuza ardhi katika maeneo yasiyopangwa yasiyopimwa katika jiji ni kinyume na taratibu na katiba. Lakini pia habari nyingine inaandika vurugu hotelini Golden Trap katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia hofu ya ajali, mtindo mpya wa usafiri kwa wanandugu, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miradi ya ubia kufikisha shilingi milioni trilioni 22.5 2025 kizimbani kwa kuweza kukutwa na tani za tatu za dawa za kulevya, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Mwananchi linaandika Profesa Mkenda aibuka kutajwa kifo cha utata. Profesa Mkenda aibuka kuweza kutaja kifo cha utata, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6.
wa gazeti hili. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha yupo Okrah Magic, yupo mchezaji wa Azam FC, lakini pia yapo habari ambayo inahusu malaria, na habari hii inaandika shambulio la mauaji Rombo, shambulio la mauaji Rombo, polisi ya msaka mtuhumiwa atolewa baada ya kuweza kupoteza maisha, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6 wa Mwanga wa Jamii. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika wanandoa kotini tuhuma za usafirishaji wa dawa za kulevya, huku malaria tishio yaua 36 Zanzibar. Simba ataka rekodi Mapinduzi Cup, huku habari nyingine ikiandika kaya 119 zilizokumbwa na mafuriko Moshi za kumbukwa, huku wa Palestina ni purukushani usiku na mchana kujiokoa. Azam FC tumejidhihirisha uwezo wa Navarro, huku habari nyingine inaandika Yanga yatoa sababu ya kuweza kumsajili Augustine Okrah, linaandika gazeti la Nipashe. Na bila misomisondo hujamaliza mwaka 2023, linaandika gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika wananchi waomba elimu kutambua vifungashio vyenye dawa za kulevya. Viongozi makanisa DRC wabaini kasoro kwenye uchaguzi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Doto Biteko ambaye habari hii inaandika Biteko awakumbusha viongozi huduma kwa wananchi. Biteko awakumbusha viongozi huduma kwa wananchi, awataka kuweza kutimiza dhamira ya Rais Samia kwa kuweza kuhudumia wanyonge kwa vitendo. Akemea viongozi wanaojificha kwenye kivuli cha taratibu kuweza kuchelewesha maendeleo. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa Rais Samia amedhamiria kuweza kuhakikisha Tanzania inakuwa kimbilio la mazao Afrika. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maduka ya dawa mbioni kusimamiwa na TMDA, huku habari nyingine ikiandika kiwango cha utegemezi chaongezeka baadhi ya mikoa. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Majaliwa, kilimo kitatajirisha wa Tanzania. Majaliwa afunguka kwamba kilimo ndicho ambacho kitawapa utajiri wa Tanzania. Sema serikali ya Rais Samia imeweka msisitizo katika kuweza kuendeleza kilimo cha mazao ya chakula na biashara. Amedhamiria kuweza kuhakikisha Tanzania inakuwa kimbilio la wengine wanaohitaji mazao. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Upimaji wa viwanja vya waathirika Hanang wakamilika, huku habari nyingine inaandika Bashungwa aongoza wanakagera kuweza kumkaribisha nyumbani Kardinali Rugambwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Machinga sauti ya nyonge linaandika mvua kubwa yavunja madaraja 7 Rukwa, huku Doto Biteko akemea viongozi wanaochelewesha maendeleo. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Wamachinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika Biteko taratibu si kigezo cha kuweza kuchelewesha miradi, huku waliobambwa na tani 3 za mihadarati kotini ipo katika ukurasa 5 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo inaandika wengine zaidi waagwa hifadhi ya Ngorongoro. Dr. Mwinyi abaini viongozi wanaosaidia kuweza kuwasaidia watu kukwepa kodi. Serikali kuruhusu nyumba binafsi kuweza kutumiwa na watalii. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi waomba msaada mauaji ya Rombo, huku habari nyingine inaandika serikali kuendelea kuimarisha uwekezaji wa kilimo. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika maagizo ya Biteko kwa viongozi. Habari hii ipo katika ukurasa 4. Mageuzi ya kiuchumi ya waibua wasomi, huku wachumi watoa mbinu za utajiri kwa wanawake katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mume na mke kotini, tuhuma za kuweza kusafirisha madawa ya kulevya. Ni habari hii ambayo imeweza kuhusisha usafirishaji wa madawa ya kulevya na wanandoa hawa. Lakini pia habari nyingine inaandika waziri mkuu akoleza moto sekta ya kilimo, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Mwinyi aonya upigaji wa mapato ZRA, huku habari nyingine anaandika usiyoyajua kuhusu mfizikia tiba wa kwanza mwanamke nchini katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Majaliwa, serikali imeweka msisitizo kwenye kilimo, asema lengo ni kuweza kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa chakula na kila Mtanzania anayejishughulisha na kilimo aweze kufanikiwa na kuweza kufanya biashara na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, linaandika gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Bashungwa wana Kagera wamkaribisha nyumbani Kardinali Rugambwa, ni baada ya kuweza kuteuliwa na kusimikwa rasmi na Baba Mtakatifu Francis kwenye Kardinali, huku mbunge Mwakasaka akabidhi magari ya wagonjwa hospitali ya Kitete Tabora. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika toeni taarifa za madereva wazembe, kamanda wa polisi atoa hiyo habari, ipo katika ukurasa 5. Azam FC yamshusha Mkolombia dirisha dogo la usajili, ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.